Na mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kusalia nasi. Imegonga dakika 4 baada ya saa 1 asubuhi, nikitumai kwamba hujambo popote unapotazama KBC na karibu katika awamu nyingine, ambapo pale awali nilikuwa nimekuelezea kwamba siku ya Jumatatu taifa litakuwa linajumuika kuadhimisha siku ya Jamhuri, ikiwa ni sherehe za 59. Sasa hapa Nairobi sherehe hizo zitakuwa zinafanyika katika eneo ama uga wa Nyayo, na maandalizi yote yamekwisha kamilika tayari kwa sherehe hizo, na studioni tu kutusaidia kuelewa ni vipi mambo yatakuwa hiyo siku ama utaratibu wa shughuli katika siku hiyo ya Jumatatu, tuko naye Regional Commissioner wa Nairobi Bwana William Kang'ethe ambaye ni mkuu wa mkoa wa eneo la Nairobi kutusaidia tu kuelewa maandalizi hayo ya sherehe hizo ya Jamhuri yako vipi. Shukrani sana Bwana William Kang'ethe kwa kukubali kuja kuzungumza nasi asubuhi hii ya leo. Sasa sherehe zote, maandalizi yote yamekwisha kamilika kwa sherehe hiyo ya siku ya Jumatatu. Hebu tuelezee tu Wakenya, hasa wale wa jiji la Nairobi na pengine wale wengine watakaotaka kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kuadhimisha sherehe hizo Nairobi, utaratibu utakuwa vipi?
Asante sana kwa kunialika hapa. Kwanza majina yangu naitwa Kang'ethe Thuku, mkuu wa mkoa wa Nairobi. Zamani tulikuwa na mikoa, lakini siku hizi tuko na regions. Kwa hivyo mimi ndio nasimamia region hii, area hii, na niseme kwamba kamati ya National Celebration Committee ambayo iko na jukumu la kutayarisha hizi celebrations iko tayari, imefanya kazi, tumekuwa tukikutana. Mimi kama mkuu wa mkoa ni mwanachama wa hiyo kamati ambayo mwenyekiti wake ni PS wa Interior. Na kwa hivyo tumefanya maandalizi kamilifu na tumetayarisha vizuri. Jumatatu tuta sherekea hiyo sikukuu. Mgeni wa heshima atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Samoei Ruto.
Naam.
Itakuwa ni mara yake ya kwanza, na kwa hivyo matayarisho imefanywa, watu wamealikwa, tumefanya mikakati ya usalama. Kuna zile njia ambazo tumeamua zitafunguliwa, na kwa hivyo ningetaka kutoa wito wa wananchi wa Nairobi muje msherekee. Na kwanza niseme kwamba siku ya Jamhuri ni siku ambayo tunasherekea ile wakati tulialikwa katika Commonwealth na tukakuwa full republic.
Naam.
Yaani republic inamaanisha kwa Kiswahili jamhuri. Hapo awali tulikuwa tumepata internal rules, that is madaraka. Tulikuwa tumepatiwa self rule, na unakumbuka tulikuwa na prime minister, lakini the head of state bado alikuwa Queen of England.
Naam.
Ndio sasa mwaka huyu mwingine ndio tukapata ile full republic na tukakuwa na president. Na kwa hivyo tumefanya maandalizi. Hii sherehe itakuwa Nyayo Stadium.
Naam.
Na kwa hivyo tumealika watu kama 25,000 wananchi kutoka constituencies zote. Wengi watasafirishwa na magari, na tumeamua zile gates ambazo wananchi wataingia kama kawaida, kwa sababu ya usalama wa kila mtu. Watakuwa wanapitia katika mashini za walkthroughs, watakuwa wanapitia, kutakuwa na baggage scanners, na pia kutakuwa na frisking. Kwa hivyo usalama umewekwa vizuri, na unajua wananchi wamekuwa watulivu. Unakumbuka hata jana tulikuwa na by election kule Utawala, na kwa hivyo kukawa na utulivu mzuri. Wananchi tunawaalika wakuje, na kwa hivyo niseme kwamba tuko tayari kiusalama.
Naam.
Wananchi wakija, tunahakikishia wao usalama wao. Kutakuwa na tamasha za cultural dances, kutakuwa na parade, na vile vile kutakuwa, unajua wakati administration ingia, kuna hii policy ya innovation na kutumia dijitali, na kwa hivyo ni vizuri wananchi waje wasikize ujumbe wa kiongozi wa nchi. Ndio.
Naam, Bwana RC, pengine tu kwa manufaa ya wenyeji hasa wa Nairobi ambao watakuja kufuatilizia sherehe hizo katika uga huo, pengine wafaa kufika hapo muda gani?
Milango itafunguliwa saa ngapi?
Kwa sababu tutakuwa na sherehe zitachukua muda mrefu, tumesema ikifika sinasara 6 am tungetaka wananchi wote wawe wamefika. Najua sana kwamba Ruai ndio mbali sana, hasa Kasarani constituency tuna eneo inaitwa Ruai, na kwa hivyo usafirishaji wa watu utaanza mapema sana. Tunadhani ya kwamba by 6, between 6 and 8 watu wamekuwa wamefika na watakuwa wameketi wakigojea kiongozi wa nchi ambaye naye ataingia kama saa 4 hivi.
Naam.
Ndio.
Tuangazie swala la usalama kwa sababu wewe ndio mkubwa wao. Sasa tu wale ambao watakuwa pale ndani na pengine nje ya uga huo, usalama umehakikishwa na pengine ni maafisa wangapi tu watakuwepo katika siku hiyo Jumatatu kutoa ulinzi?
Yeah, ni kweli kwamba mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya region hii, na sisi niseme kwamba tumeketi na tumefanya mipango kamilifu ya usalama. Nimesema kwamba hapo mbeleni kulikuwa na visa vidogo vya uhalifu maga na maneno kama hayo, lakini hiyo sasa tumemaliza. Siku hizi tunasema kwamba polisi wamefanya kazi mzuri. Nataka kuwashukuru polisi kwa sababu wale watu ambao ni walaghai katika jamii wao wamekuwa wakiimba simu za wenyewe, wao wamekuwa wameshikwa, na kwa hivyo na hakikisha wananchi hata wakija na vyombo vyao, their items wako safe. Tumeweka askari wa kutosha katika barabara zile ambazo zitatumiwa, na kwamba nitangaze kwamba tutakuwa tunatumia Mombasa Road, Bunyala Road na Aerodrome Road kuingia katika Nyayo Stadium. Kutakuwa na askari wa kutosha wa traffic kuelekeza magari wakati wa kuingia Nyayo Stadium na wakati wa kutoka. Vile vile kwa maneno ya usalama pia tumeweka askari wengi, sitaki ni kusema ni wangapi kwa sababu wajua issues zinakuwa classified, lakini tumeweka askari wengi kuchunga usalama wale ambao watakuja. Pia hii mabasi, tutakuwa na mabasi kama 170 buses hizi kubwa ambazo zitakuwa zinasafirisha wananchi kutoka all the 17 constituencies. Vile vile katika hizo basi tumeweka askari wa kutosha kuhakikisha kwamba wale ambao wanaingia katika hizo basi wakija kusherekea katika stadium pia wako safe. Na kwa hivyo wacha niseme kwamba sisi kamati ambao na chair tumeweka maandalishi ya kutosha kuhakikisha kwamba tuko sawa.
Usafiri huo utakuwa bure?
Usafiri utakuwa bure wa wale ambao wanaletwa katika stadium.
Naam.
Na wengi wako katika constituencies wamekuwa identified.
Naam.
Tumewaambia watokee mapema sana kama 5:30 mahali ambapo watapadia hizo buses, na kwa hivyo usafiri utakuwa wa bure.
Kwa wale ambao wananuia kuja siku hiyo ya Jumatatu, ni vitu vipi ambavyo pengine wakifanya watajipata katika mkono mbaya na maafisa wa usalama? Ni vitu gani wanapaswa kuepuka kabisa?
Kwanza tungetaka kutoa onyo. Kawaida wajua wale watu ambao si wazuri tunawaita bad boys or bad people. Wana take advantage ili wakuje kuibia watu. Kwa hivyo ningetaka kuwapatia onyo kwamba wao wasidhubutu kujaribu kuibia wananchi. Lakini vile kwa sababu tunaenda katika eneo ambalo limezingirwa na kuna jambo la usalama hasa wakati wote sisi tunajitahadhari maneno ya nini ugaidi. Tunauliza watu wasikuje na maji. Kuna maji ya kutoka ndani ya stadium, kuna different water point, watakuwa wanakunywa maji wakiwa na kiu. Kwa hivyo tunaambia watu wasikuje wakibeba maji. Vile vile hii ni siku ya kitaifa ya kila mtu, tunawaeleza pia wasije wamevaa sijui colors uniform za vyama mbalimbali. Hii ni siku ya kitaifa, siku sio siku ya vyama. Unaweza kuona watu wa chama fulani wanakuja wanavalia hiyo mavazi. Tumesema hiyo la. Na kwa hivyo tungetaka na pia tu, watu wa avoid kuja na luggage.
Though tutakuwa na luggage scanners, hatutaki watu wabebe luggage, hatujui ni kitu gani wamebebea. Hatutaki watu waje na maji. Hata kwa ndege, kumbuka, hata huwezi kuingia na maji. Kwa hivyo vile vile stadium yetu huwezi kuingia na maji pale na huwezi kuingia na begi zingine ambazo hazijulikani. Na kwa hivyo tunasema hivyo.
Okay, naam. Pengine baadhi tu ya viongozi ambao wanatarajiwa kuhudhuria.
E, viongozi ni wengi, hasa viongozi wa jamii, viongozi hasa wananchi wote wamealikwa. Wananchi wote wamealikwa. Kuna wale ambao tumepanga kuwaleta na buses. Kuna wale watakuja kivyao. Kwa hivyo wote wamealikwa. Kuna viongozi kutoka tabaka mbalimbali, viongozi wa kanisa, viongozi wa jamii, hata viongozi wetu ambao wameteuliwa wote wamealikwa. Pengine hata tutakuwa na viongozi kutoka nchi za nje, na kwa hivyo ni siku ambayo tuonyeshe nidhamu nzuri wale ambao tutahudhuria, na tupatie viongozi nafasi wale ambao wanazungumza, tusiwe ni watu wa kushout. Na kwa hivyo ni siku ambayo tunafurahia, siku ambayo tulipata jamhuri, tukawa na nchi ambayo nchi inajisimamia.
Naam. Pengine tu sherehe hizi zimekuwa zikifanyika kama ulivyo katika miaka nyingine ya awali, lakini sasa tuambie tu kitu ambacho hasa katika ile wakati wa kutumbuiza ambacho kitakuwa tofauti ukilinganishwa na sherehe za pale awali, sherehe hizi za 59, pengine kitu ambacho kitakuwa tu tofauti hasa kwa wakati wa kutumbuiza.
Hasa zile nyimbo ambazo zimetungwa ni nyimbo ambazo zinaandamana na theme, mada ya siku hii. Hasa mada ya siku ya Jumatatu ya Jamhuri ni kuhusu vile nafasi nyingi za kazi zinaweza kubuniwa, hasa kutumia innovation, sijui Kiswahili innovation nasema nini, kutumia teknolojia. Kwa hivyo mada itaandamana na hiyo, na najua hata manifesto ya hii administration ya current government inahusika na hiyo maneno ya kubuni nafasi za kazi hasa kupitia teknolojia, kupitia innovation. Nadhani ya kwamba pia hata kama matumbuisho, hasa manyimbo pia zitakuwa zina hiyo theme, na kwa hivyo ni vizuri kuja na pia hata kusikiza utamaduni wetu kutoka area mbalimbali katika nchi hii. Kwa hivyo itakuwa ni siku nzuri.
Naam, bila shaka itakuwa ni siku ya kufana tunatumai. Sasa Bwana RC, tubadili mkondo kidogo, tuangazie hili swala ambalo kumekuwa na agizo lile la kufungwa maeneo ya burudani ambayo hasa yako katika maeneo ya makazi ya watu. Kumekuwa na tetesi kwamba shughuli hiyo imekuwa ikiendelea, lakini kuna wale ambao walikuwa wakipatikana katika maeneo hao wanakamatwa na sio wale wenye maeneo hayo. Pengine utazungumzia vipi kuhusu hilo?
Wajua sheria ya Nakanda ilikuwa inaitwa Mututho Law, mnaikumbuka vizuri.
Naam, kweli.
Ilikuwa imetoa masharti kwa wale ambao wanatuma maombi wapate leseni za kufungua bar ama disco ama night clubs. Na katika hiyo sheria ilikuwa inasema kwamba huwezi kufungua club ama disco katika maeneo ambao watu wanaishi. Pia ilikuwa inasema huwezi kufungua disco ama bar katika karibu na shule ya. Lakini sasa siku hizi wale ambao wanafanya biashara sijui wanataka nini, wamefungua vilabu katika residential areas, na unajua pale watu wakilewa disco, sauti ya, I mean, noise inaenda juu. Na tumesema tumekuwa na mazungumzo na governor kwa sababu police, na let me mention that I'm the chairman, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama.
Naam.
Tumekuwa tukipata haya malalamiko kwamba katika eneo hasa Kilimani watoto wakati wanatayarisha kufanya mitihani hawezi. Watu wanataka kulala mapema ili waamke waende kazi wakajenge nchi. Na wakati tulizungumza na gavana tukasema kwamba ni vizuri tufunge hizi vilabu. Na pia wakati leseni imekuwa expired, zisiwe renewed kwa sababu wajua katika mji wa Nairobi kuna zile identified market areas. Ukienda Buruburu there's a market area.
Na hizi biashara ndipo zinatakiwa kuwekwa katika hizo market areas, sio kuleta disco, kupeleka disco katika residential area, because kukiwa na disco, ulevi, sauti disco inaenda juu. Na kwa hivyo tumesema kwamba watu wataendelea kushikwa mpaka wafunge hizi vilabu hasa, wapate leseni na waelekezwe katika market centers. Na kwa hivyo ni vizuri watu watii hiyo directive ya governor, na polisi wako tayari kwa sababu polisi enforces all the laws, both the county laws and the county laws. So na tunasema kwamba we are not going to relent, tutaendelea kupambana na hawa, eh? Tena ukipata katika hiyo maeneo ya watu wanaishi, unakuta tabia baya, eh? Watu wamelewa, unakuta condoms zimetapakaa kila mahali, watoto wanaenda shule. We will not allow this kind of thing. Na ni vizuri kwa sababu the national law na najua sheria katika katiba inasema if a county law is in conflict with the national law, the national law prevail. Na tumekubaliana kwamba they were supposed to our counties walikuwa wanatunga sheria ya controlling alcoholism na licensing from the national law. Na kwa hivyo kuna zile masharti ambayo tumeweka, hatutaruhusu baa katika maeneo ya watu kuishi, hatutaruhusu baa katika karibu na shule 300 meters na maeneo mengine kama hayo.
Aha. Na pengine kwa sasa hivi tangu kutoa agizo hilo utaratibu umekuwaje kwa hasa kwa wafanyabiashara hao? Je, wameanza kutii maagizo ama hali imekuwaje?
Kama kawaida kuna wale watu ni walemi, wacha nitumie hiyo jina. Kuna wale watu ambao wangetaka kukosa kutii sheria tu wameshikwa, watafikishwa kotini. Lakini kuna wale wanatii sheria, tunawashukuru hawa. Na kwa hivyo tunasema kwamba wajua, huwezi kusema kwamba we are going to lose jobs because we are closing the clubs which are in the residential areas. You cannot, that's not a reason. Wanatumia hiyo reason, the association. It's not a good reason. Kwa sababu bona hiyo madhara ingine, eh? Watoto hawalali, wanataka mtihani, tabia baya, immoralities. So which is the better good? Yeah, the better good is to take care of the issues of the children who are growing up. Hii maneno kupoteza kazi, si waende katika miji ya nini, waende katika market centers.
Naam.
Wafungue hizo biashara hapo, si wataajiri watu hapo. Good.
Naam. Shukran sana Bwana RC. Mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi studioni, tuko naye RC wa Nairobi ama Regional Commissioner ama mkuu wa kamanda wa polisi eneo la Nairobi Bwana Kang'ethe Thuku, ambaye tunazungumzia tu kuhusiana na maandalizi ya sherehe za Jamhuri ambazo zinatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi. Ni mambo mengi tu ambayo ametaja ambayo tunazidi pia kuangazia humu ndani kuhusiana na usalama, maandalizi, sherehe hizo tu, utaratibu wake utakuwa vipi. Kumbuka na wewe pia unaweza changia kwa njia moja ama nyingine. Ni vipi utatembelea mitandao yetu ya kijamii, ututumie ujumbe tu kuhusiana na lipi unalopaswa kufahamu kuhusiana na sherehe hizo. Bwana RC, ujumbe wako tu kwa Wakenya ambao wanajitayarisha kuja kusherehekea sherehe hizo katika uga wa Nyayo.
Kwanza wacha niseme kwamba sisi katika administration na hasa wakati tuna coordinate security management hatujawachwa nyuma kwa utumiaji wa teknoloji. Pia sisi tumeanzisha teknolojia ya kupeperusha habari za uhalifu na ningetaka kutoa wito kwa wananchi kwamba siku hizi tunatumia concept inaitwa mulika uhalifu, kwamba ukiwa hata kwa nyumba yako unaweza kutumia simu yako uchukue ukishuhudia kitendo cha uhalifu ukiwa unatembea kwa njia, ukiwa pengine uko katika nyumba yako umevamiwa, unaweza kuchukua simu yangu uende sehemu ya ujumbe, uchape jina Nairobi, kisha uandike ujumbe, pengine nimevamiwa mahali fulani na wakora wanavuja nyumba yangu. Pia alafu utume huo ujumbe kwa 988. Yeah? Sasa ukituma huo ujumbe utapokewa na security officers. The Regional Security Committee na ni watu wakubwa sana katika region. Ni ile kamati ambayo inasimamia usalama. Pia utapokewa na OCSs wote Na OCPDs real time, because ukituma dakika hii, the next second wanapata ujumbe, kisha wataelekeza wale ambao wanachunga wewe katika eneo hilo. Kwa hivyo hata sisi hatujawachwa nyuma, tunataka kutumia teknolojia ya umulika uhalifu kwa kutumia simu zetu za mkono, na ni very simple, haitakugharimu chochote, it free.
Katika kupambana na uhalifu.
Ukituma huo ujumbe hautalipa, utalipishwa chochote, na itakuwa njia haraka sisi kupata ujumbe because hali imekuwa kwamba tutapata ujumbe haraka namna gani ili nasi tuweze kutekeleza nini usalama.
Naam.
Na kwa hivyo ningetaka kuuliza wananchi waendelee kuwa watulivu vile wamekuwa katika vijijini, katika estate tunafanya kazi na nyinyi, residential association tunafanya kazi kwa karibu na wao. Nyumba kumi pia katika maeneo haya tuna nyumba kumi, kamati za nyumba kumi, na ni jukumu lao kutuambia kwamba uhalifu uko wapi. Vile vile tuna pia kuna jambo lingine tunasemaga mazingira ya uhalifu. Tufanye kazi na wao ili tuondoe mazingira ya uhalifu. Mazingira ya uhalifu ni kama kuwekwa kwa pombe ambao hazieleweki ama drugs. Watu wanakunywa pombe hizo za chang'aa, kisha sasa wako na tendency ya kufanya uhalifu. Pia tumekuwa na crackdown ya kuondoa hayo mazingira, eh? Na wale ambao wanapika, wale ambao wanauza madrugs, wao tunapambana na wao. Kwa hivyo ningetaka kuuliza wananchi tushirikiane, kwa sababu jambo la usalama ni jambo ya wananchi na serikali. Tushirikiane kupitia nyumba kumi, kutuambia habari kupitia hii Mulika Uhalifu, kutuambia insecurity iko wapi, na sisi tuko tayari, tumepatiwa vifaa na serikali, vehicles, na tuna personnel, tutawasaidia kutoa uhalifu katika. Vile vile tunawaalika wale ambao mtakuja kivyenyu, tunawaalika Jumatatu kule Nyayo Stadium.
Naam.
Yes.
Bwana RC, kwa kumalizia tu kwa kufunga, kama sitauliza hili pengine nitakuwa na wakosea wengi. Je, wale hawkers watakuwa wanaruhusiwa kuuza chakula pale ndani hiyo siku?
Kamati ya usalama tulizungumzia jambo hilo na tukasema kwamba haitawezekana wale hawkers kuingia pale ndani kwa sababu vile stadium inakaa, lakini tukasema kwamba along the aerodrome road kuna ile sehemu ya railway mahali mtambo wa railway unapitia hapo, tutawaruhusu kuuzia hapo, lakini kule ndani tulimesema kutakuwa ngumu kule ndani ya kulingana na kamati, mafikira ya kamati ya usalama ambayo inaangalia usalama wa siku hiyo.
Shukran sana Bwana RC kwa kutuelezea tu utaratibu huyo. Ni mambo mawili matatu tumeweza kufahamu kuhusiana na sherehe hizo za Jamhuri za siku ya Jumatatu. Mtazamaji, kwa wewe mwenyeji wa Nairobi ambaye unatarajia ama una nia ya kuhudhuria sherehe hizo katika uwanja huo, na mmekaribishwa nyinyi wote, mnaambiwa kwamba mjitokeze kwa wingi kuja kusherekea sherehe hizo, kuadhimisha maadhimisho hayo siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya mapumziko ambayo taifa litakuwa linaadhimisha sherehe za Jamhuri za 59. Studioni amekuwa ni Regional Commissioner Kang'ethe Thuku ambaye ameelezea tu taratibu wingi tu kuhusiana na sherehe hizo. Amesema kwamba maji usiruhusiwe kubeba maji, hahuturuhusiwa kubeba maji kuingia nayo pale ndani, na pia usivae nguo ambazo zinaashiria kwamba wewe ni wa mrengo fulani. Hapana, vaa rangi za taifa, vaa rangi ambazo zinaonyesha amani, maanake siku hiyo itakuwa ni siku ya kufurahia Wakenya wote humu nchini. Mtazamaji, nasema shukrani sana kwa muda wako. Kwa niaba ya mgeni wangu tunasema shukrani sana kwa kutazama. Usiende mbali, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarudi na awamu nyingine ya kipindi hiki.